E bana, ni utata mzito ukiwa unaendelea katika nyumba fulani hivi baina ya mlinzi pamoja na kijana mmoja ambaye alikuwa akitoka katika hiyo nyumba. Mlinzi amemshikilia bango kijana na kumwambia lazima nikusachi, na huu ndio utaratibu wa nyumba hii. Kijana aliendelea kugoma. Ghafla mwenye nyumba akatoka nje baada ya kusikia malumbano kwa muda mrefu, akamuuliza bwana Gateman, vipi, mbona kama kijana unamdistabu na ametoka kufanya kazi humu ndani? Yule bwana mlinzi akamwambia, boss, ni sheria ambayo nimejiwekea mimi kama mlinzi wa nyumba hii, yoyote ambaye sio familia hii akiingia humu ndani basi akitoka ni sharti akaguliwe. Kijana aligoma kukaguliwa, na ndipo mwenye nyumba akatoa tamko kijana huyo aachiwe. Mr. Gateman akasema, bosi wangu, chochote kikipotea katika nyumba hii basi nitakuwa nahusika mimi kwa kuwa ndiko katika swala la ulinzi. Na ndipo akamkamata yule bwana, kurupushani zikaanza kumsachi kwa nguvu. Kweli dakika za mwisho inagundulika yule kijana aliiba, kama alishtukia ndani ya begi la yule kijana zinaonekana pesa pamoja na boksi ambalo lenye vitu vya thamani. Na ndipo mwenye nyumba akasema, mshikilie huyo kijana ili niwaite polisi waje wamchukue. Sekunde chache mno kijana alifanikiwa kumtoroka mlinzi na huo ukawa ndo usalama wake. Usiku ulipoingia chumbani kwa yule tajiri, malalamiko yalikuwa makubwa kutoka kwa mkewe. Mkewe akisema, tumeishi muda mrefu mume wangu bila kupata mtoto na sasa nakaribia miaka 8, tunaishi vipi hivi pasi na mtoto? Tajiri akamwambia, huenda tatizo lipo kwako, maana nyewe wasichana enzi za usichana wenu uwaga mnatoa sana mimba, mimi najiamini kidume cha mbegu. Yule madamu akamwambia, usiseme kwamba upo sawa, hata wewe mwenyewe una maswali kichwani ya kujiuliza, hadi umri huo huna hata mtoto wa bahati mbaya wa ndondo kapu. Lile dongo lilimpata vibaya mno tajiri, aliwaza usiku mzima na jibu lililopatikana, kesho aende hospitali kwa ajili ya kufanya vipimo. Asubuhi na mapema hospitali, daktari akiwapa majibu baada ya kufanya vipimo. Vipimo vinaonyesha ya kwamba madam yupo sawa kabisa. Dokta akamwambia, ila mzee unaonekana kuwa na changamoto kubwa katika mfumo wa mbegu, hivyo hutoweza kumpa mwanamke ujauzito. Tajiri akauliza anawezaje kupata mtoto? Dokta akamwambia labda kwa njia ya kupandikiza, tena kwa uwezekano mdogo sana kutokana na tatizo ulilonalo, inawezekana usipate mtoto katika maisha yako yote. Waliridhika na majibu ya daktari na ndipo wakaamua kurudi nyumbani kutafuta suluhisho ya tatizo lililo mbele yao. Baada ya miezi kadhaa kupita, leo yule mlinzi anapata mgeni ambaye ni mke wake alimwacha kijijini, leo amekuja kumtembelea. Anakuja kumtambulisha kwa bosi na kuomba ruksa aweze kukaa naye siku mbili tatu. Si unajua mwamba hapa anakula na kushiba, na mwanaume ukishakula na kushiba basi inabidi uweze kuchujua mambo hayo. Bila yeyana, yule tajiri anamkubalia. E bana, ilikuwa ni furaha ya misiano. Mmoja alimisi kitumbua na chai na mwingine alimisi muhogo chai. E bana, uwapo unaitwa usiku wa kuvunja chaga, hatari kabisa. Haya hapa ni majira ya jioni, madam akiwa anarudi kazini anakutana na mke wa yule mlinzi, ndo anayefungua geti. Anashangaa, kulikoni, mbona ni wewe na si yeye? Yule mwanamke wa mlinzi akamjibu madam na kumwambia amepumzika, amelala, lakini nimeona kwa muda huu wa mchana naweza kumsaidia kipindi chote ambacho nitakuwa hapa, siku nikiondoka ataendelea. Madam akamwambia sio mbaya, ila kwa ukaribu unaonekana ni mrembo. Kwa jicho la udadisi, madam akajisemea moyoni, huyu binti anaonekana na faidi sana kwa mme wake, maana akatoka kijijini kumfata bwanake mjini na bado anamsaidia kazi. Dunia ina mambo. E bana, usiku wa siku hii ya leo ulikuwa ni usiku wenye mambo kwelikweli. Leo mlinzi alikuwa anaichapa, mama alikuwa anatoa sauti vibaya mno, nyumba nzima ilikuwa ni oh my, oh my, oh my, oh shit, hapo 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 usitoe. Tajiri alimaindi akasema hata kama wanafanya si wafanye polepole. Tabia gani? Tabia mbaya, tabia ya kishetani. Madamu akamwambia hakuna ushetani hapo mme wangu, hizo ni raha tupu yani. Yani mwanamke akifikishwa lazima atoe milio kama hiyo hapo, anasuguliwa vizuri huyo. Mimi mwenyewe natamani. Yani wewe ukipanda kidogo tu ushamwaga unashuka, unalala kama nguruwe vile. Ah. Tajiri alikasirika na maneno ya mkewe na kugeukia upande wa pili wa kitanda. Fimbo za mlinzi ziliendelea kumchanganya madam. Usiku kwake ulikuwa mrefu siku hiyo, alipata tabu vibaya mno, alijikuta ameshaloa akiwa mme wake yuko pembeni. Aise, hatari na nusu. Kwa kipigo alichopigwa mtu jana usiku, basi ilikuwa ni mtego wa sauti ya simba. Leo asubuhi Ausgel naye alifanikiwa kuusikia ule mlio, hatimaye alimsogelea mlinzi mpaka kwa ukaribu, na si Ausgel tu, hadi madam alisogea karibu kutaka kushuhudia kweli yaliyomo yamo. Sauti ya dada wa kazi inasikika ikisema, kila siku nimekwambia unifanyie kazi yangu, umekuwa utaki. Jana nimesikia kwa masikio yangu umeifanya kazi hiyo kwa huyo mwanamke uliomleta ukidai ni mkeo. Mr. Gateman akamjibu na kumwambia ya kwamba nimeshakwambia mara zote ya kwamba haiwezekani kuifanya hiyo kazi. Muda huo huo madamu anaingia na kukuta kile kikao, akauliza nini kinaendelea. Mr. Gateman akasema si huyu Janet eti nataka nikamsaidie kazi zake za jikoni, alafu akaushika muogo kidogo, alizidi kumchanganya madam yani. Okay, basi tukiacha pale, muda si mrefu nao tajiri Alikuwa anatoka naye alikuja kumshushia lawama, akamwambia bwana, mambo yako unapokuwa unayafanya Mr. Getman huwa unaangalia. Jana ulitukosesha raha, nyumba nzima ilikuwa ni makelele na huyo mkeo, mkiwa mnafanya basi mfanye kistaarabu. Tajiri aliamua kumchana. Basi ile siku ikawa imepita. Usiku wa leo tajiri aliwaza kupita kiasi, inawezekana vipi anazeeka pasi na kuwa na mtoto? Nani mrisi wa mali zake? Basi aliamua kumuita madam ambaye ni mke wake na kumwambia ya kwamba mke wangu, kuna wazo nimelipata, naona kwamba linaweza kutusaidia na tukapata mtoto. Waifu wake akamwambia, niambie baba Chanja. Akamwambia njia nayoiona rahisi ya kuweza kupata mtoto, kwa nini tusitumie mbegu za huyu Getman? Yaani ulale naye itakuwa ni rahisi kuweza kuitunza siri hii. Madam akasema what? Unaongea nini wa mwanaume? Ndipo madam akaamua kuondoka eneo lile kuonyesha ya kwamba hajafurahishwa kabisa na yale maneno aliyoongea mume wake, akaamua kuondoka eneo lile. Lakini kumbe za ndani mwanadada alikuwa anatamani sana ipate ile nafasi, leo hatimaye imekuja yenyewe. Alipofika ndani alifurahi vibaya mno na kusema ah, yule mkaka nilivyokuwa nikimtamani, leo mume wangu kaingia kwenye mfumo, kaingia kwenye boksi. Muda ule ule tajiri ilibidi amfate mkewe, maana alijua tayari alishamkorofisha. Lakini kumbe ndani mwanamke alikuwa na furaha na furahi kinoma ise. Tajiri ile anaingia ndani, basi mwanamke akarudi katika ile hali ya huzuni tena, kwamba hakufurahishwa kabisa na yale maneno ambayo ameyazungumza mume wake. Basi mwanaume alijitahidi kumbembeleza ili mradi aweze kukubaliwa ombi lake, na kweli dakika za mwisho ilibidi amkubalie. Lakini sasa swali lilikuwa linakuja, ni namna gani wanaweza wakamwanza yule mlinzi na kumwambia maneno kama haya hapa, na je ataafiki? Tajiri akasema lile swala achiwe yeye, atajua namna ya kumaliza. Leo hii hapa ni asubuhi ya mazungumzo baina ya tajiri pamoja na madam na huyu mlinzi, ni namna gani wanaweza kuifanya hii biashara na ikaisha kimya kimya, ikabaki kuwa siri ya nyumba hiyo tu pasi na mtu yoyote kujua. Mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo. Kwa sauti ya unyenyekevu, tajiri akamwambia Mr. Getman, ndugu yangu, limenifika, naomba unisaidie, nitakupa kiasi chochote cha fedha ambacho utahitaji endapo kama utakubali kunisaidia jambo langu. Mr. Getman akasema, ni jambo gani tajiri yangu? Mimi nakuheshimu, chochote kile niko tayari kufanya kwa ajili yako. Tajiri akasema naam. Sasa Mr. Getman bwana, miezi kadhaa nyuma iliyopita tulienda hospitali, nikaenda kufanya vipimo, nikagundulika ya kwamba sina uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito, na kwa swala hilo sisi tuna uhitaji mkubwa wa mtoto katika nyumba hii hapa. Kama unavyoona umri wenyewe unaondoka, ndugu yangu, naomba unisaidie kitu hiki hapa, najua kitakushangaza lakini ndio ukweli na uhalisia. Naomba wewe utembee na mke wangu uweze kumpa ujauzito, alafu nitakulipa pesa yoyote utakayohitaji, ili mradi mtoto huyo abaki kuwa ni wa kwangu, na pesa nitakayokupa iwe na maana ya kwamba hautorudi tena kuja kudai mtoto katika nyumba hii. Mr. Getman akaona usije ukawa mtego huu. Kwanza alikataa akasema, bosi wangu, siwezi kufanya kitu kama hichi, siwezi kulala na madamu ambaye ni bosi wangu, na isitoshe bado ni mke wa bosi wangu, siwezi tajiri. Madam naye baada ya kuona jamaa anataka achomoe, akaongezea neno akasema, Mr. Getman, tutakulipa mara mbili baada ya pesa ya kwanza tutakayokupa, ili mradi tukubalie ombi letu hili. Madam anavutia upande wake. Tajiri akasema ni kweli kabisa, tutakulipa mara mbili. Aliyekwa kwenye 18 kiasi kwamba Mr. Getman alishindwa kuchomoa, akakubaliana na ile ofa ya bosi wake pamoja na mke wa bosi, na ndipo ikapangwa tarehe na siku ambayo itakuwa ni ya hatari kwa mke wa bosi, yani siku zake zile za hatari, atakapokutana tu na Mr. Getman basi aweze kupata ujauzito. Nasemaje? Kaa kijanja, usiache kusubscribe, kulike na kukomenti. Pia usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa kazi safi hapa kutoka African Recap 21. Na hizi hapa ni dondoo za sehemu ya pili, tajiri anavyompeleka Mr. Getman chumbani alipo mkewe. Je, atafanikiwa? Show itapigika pasi na tajiri kuingiza wivu katika jambo hilo? Basi usikose mwendelezo wake, ni noma.